Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika harakati zetu katika misururu ya madarasa ya Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 12. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo ni muhimu kuweza kushikamana nayo ikiwa tutataka jamii yetu iwe ni jamii inayosifika kuwa ni jamii ya Kiislamu na ni jamii ambayo tunaweza kuishi kwa amani na ni jamii ambayo itaweza kukuza maadili mema ndani yake. Leo tutazungumzia kutomtuhumu mtu bila ushahidi. Mtume alayhi salatu wasalam asema, albayinatu ala almudda'i walyaminu ala almudda'a alayhi. Hadithi hii ambayo iko katika Sunnatul Tirmidhi, Mtume alayhi salatu wasalam atueleza kuwa yoyote atakayemtuhumu mtu, atakayemwaccuse mtu, ni aje na proof, na kiapo ni kwa yule aliyotuhumiwa. Ikiwa hakuna proof, basi yule aliyotuhumiwa, yule aliyoshtakiwa, ni juu yake kuwapa kwa kile jambo ama kile kitendo hakuwa ni mwenye kulifanya. Hii inatuonesha kuwa ni makosa kumtuhumu mtu, kumsingizia mtu, kumzulia mtu jambo bila ushahidi wowote. Labda ni dhana zako ama ni dalili fulani umeziona, lakini madamu huna proof, huna ushahidi kuwa amefanya lile jambo, ni vyema kwako wewe ndugu Muislamu usilizungumze lile jambo wala usimzungumze yule mtu kwa ubaya. Ukamsingizia mtu kwa uzinifu, ukamsingizia mtu kwa khiana, ukamsingizia mtu kwa lolote ambalo ni ovu bila ya proof yoyote, ni katika makosa ambayo sisi Waislamu hatutakaniwi niwe wenye kufanya, na ni katika mambo ambayo yataleta husuma baina yetu, yataleta kutosikizana, watu kujengeana chuki, kwa kuwa bana, mimi ninasikia wewe wafanya hivi wafanya hivi, wamtangazia mtu kwa uovu, lakini mtu kama ule labda hana uovu kama ule, na wewe mwenye kushtaki, mwenye kutuhumu, hauna ushahidi. Haya ni katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametukataza. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke ambao mwanamke kama yule, kama anavyotueleza Ibn Abbas, ni kuwa mwanamke kama huyu alikuwa anaonesha tabia ambazo sio nzuri na akionekana na dalili dalili za uzinifu. Imam Ibn Hajar pia akasema kuwa ilikuwa kuna indications, kuna signs fulani na doubt fulani juu ya mwanamke kama huyu kuwa labda anafanya zinaa. Imam Nawawi pia akaeleza ya kuwa mwanamke kama huyu alikuwa akijulikana kwa jambo kama hili, na alikuwa famous katika suala hili kwa sababu ya ile environment alikuwa amejiweka ndani yake na kulingana na wale watu walikuwa wakimtembelea mwanamke kama huyu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumtekelezea hadi mwanamke kama huyu kwa kupitia zile dhana ambazo zilikuwa ni overwhelming, ni dhana kubwa kuhusu mwanamke kama huyu, lakini ikawa hakuna ushahidi ya kuprove kuwa kweli mwanamke kama huyu yuwazini, na yeye mwenyewe hakuja akatoa ushahidi mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam kuwa yeye ni mzinifu, kama alivyoweza kufanya yule mwanamke ambaye alikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia kuwa mimi nimezini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dalili yako ya kuzini ni nini? Ushahidi wako ni nini? Akamwambia ni hii mimba. Nafikiri tufahamu hadithi kama hii.
Mpaka kufikia mwanamke kama huyu kuzaa na kuweza kupewa tena nafasi ya kumnyonyesha mtoto, kisha akatekelezewa hadi. Mwanamke kama huyu aliweza kusema mwenyewe na kuadmit kuwa alizini, lakini huyu ambao tumzungumzia alikuwa hakusema yeye kama alizini, wala hakukupatikana proof kuwa yeye ni mzinifu. Na Mtume alayhi salatu wassalam hakuweza kumtekelezea hadi. Hapa tunaona kuwa masala ya kutuhumiana tu bila proof, masala ya kumsingizia mtu bila ushahidi ni katika masala ambayo ni makosa, Waislamu hatufai kuwa tunayo. Iwe ni kiongozi, iwe ni jirani yako, ikiwa huna proof ya kuonesha ule uovu wake, basi ni vizuri ulinyamazie jambo kama lile kuliko kulitangaza, kwa sababu utalitangaza na utamtuhumu mtu, lakini ikawa ni kinyume na yale unayozungumza wewe. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim akasema kuhusu mwanamke kama huyu, lau kuntu rajiman ahadan bighairi bayinatin la rajamtuha. Mtume alayhi salatu wassalam asema, lao ningeweza kumtekelezea mtu hadi bila ya proof, basi ningemtekelezea mwanamke kama huyu, kwa sababu yale alikuwa akizungumzwa na zile tuhuma juu yake zilikuwa ni nyingi, na alikuwa famous kwa suala kama hilo, kama alivyosema Imam an-Nawawi. Kwa hivyo tutaona hapa kwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuweza kumtekelezea hadi mwanamke kama huyo kwa sababu hakuna proof. Na sisi ndo mtazamo ambao tutakao tuwe nao ili society zetu ziwe ni society za Kiislamu, society ambazo zina maadili mema. Leo ni tabia mbaya sisi ambao tulionayo kuzungumzana zungumzana, yule ana hivi, yule ni vile, yule ni vile, bila kuwa na ushahidi wowote. Na ni vizuri sisi kunasihiana na si kuaibishana. Inshallah tukutane katika halaka zitakazofuatia, Allah akituafikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.